Staa wa soka wa zamani wa timu ya taifa ya Liberia George Weah leo Jumatano ya Desemba 27, 2017 amerudi kwenye headlines baada ya kutangazwa kuwa mshindi wa urais wa duru ya pili kwa taifa lake la Liberia. George Weah ushindi huo sasa unamfanya kuwa ni rais wa 25 wa Liberia, lakini kama ufahamu, George Weah kabla ya kuingia kwenye siasa aliwahi kuwa mchezaji soka mahiri wa vilabu mbalimbali kama Paris Saint-Germain ya Ufaransa, AC Milan ya Italia na AC Monaco ya Ufaransa, lakini rekodi za George Weah hazijaishia hapo. George Weah alistaafu soka mwaka 2003 akiwa na klabu ya Al Jazeera. Hiyo ni baada ya kucheza soka Ulaya kwa zaidi ya miaka 8. Weah ndo mchezaji pekee wa Afrika ambaye amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia maarufu kama Ballon d'Or mwaka 1995 akiwa na klabu ya AC Milan, rekodi ambayo hadi leo haijawahi kuvunjwa. George Oppong Weah kwa sasa ana umri wa miaka 51, lakini alijiingiza kwenye siasa mapema tu baada ya kutangaza kustaafu kucheza soka. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwerondo.